Karibu sana mzazi Beka Flavour.
Bwana nashukuru sana mzee baba.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu, vipi?
Umependeza sana mwanangu.
Asante sana kama wewe tu.
Style yako ya nywele nimeikubali sana. Nani designer wako? Umeikopi kutoka wapi?
Kinyamwezi sijakopi.
Ah, sasa uliiona wapi?
Watu wanatafuna kucha mzee.
Okay.
Unajua watoto wanaotafuna kucha wanakuwa na akili kupitiliza.
Noma sana.
Si tuna design wenyewe. Sema kuna mwanangu mmoja yuko kule kule Tabata.
Ah, sio.
Ndo katengeneza huu mchongo.
Okay, kuna kipindi uliweza kusifiwa na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, alikusifia na alisifia mziki wako.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka na ulijisikiaje baada ya kupata zile story?
Kiukweli nilijisikia faraja sana. Unajua mtu mkubwa kama yule waziri wa mambo ya ndani mheshimiwa akatokea kuupenda mziki wa kwangu mimi Beka Flavour, wakati tupo wasanii wengi sana Tanzania hapa, lakini ameupenda mziki wangu na kauongelea, na ulikuwa sio mziki wangu tu, alijaribu kuongelea mziki wangu na mziki wa Aslay pia.
Yeah. Okay.
Yeye alivyoulizwa alisema anakubali sana mziki wangu na wa Aslay, na alifanya vile kwanza anapenda, lakini pia kama support, kwa sababu wapo watu ambao tayari washafika level za juu zaidi kuliko sisi ambao tupo level ya katikati.
Okay. Yeah.
Kwa alifanya kwa ajili ya kutaka na sisi tuweze kufika kule. Kwa alijaribu kuhakikishia Watanzania wengine ambao hawafuatilii mziki wa Beka, kuhakikisha kwamba udogo anafanya mziki mzuri sana, yani mziki bonge la mziki.
Okay.
Kwa hiyo mimi nijisikia faraja na nashukuru kwa kuongelea mziki wangu kwamba mziki mzuri wenye maadili na unamfanya enjoy akiwaga nyumbani kwake mwenyewe. Kwa hiyo jambo zuri kwangu.
Okay, mzazi, lakini kuna clip pia niliona Instagram inaonyesha kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava walikubania mchongo wa Coke Studio.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje hii?
Yaani mimi kuielezea nashindwa, lakini unajua mwaka
Kwa ufupi ya.
jana nilipigiwa simu na Jose, director Jose.
Okay.
Jose alipigiwa simu kutoka Coke Studio nadhani wapi? Kenya. Sisi tulishaenda kufanya Coke Studio, lakini hatukuwa na yani bahati mbaya tulibadilishana namba, lakini mimi sikuwa tena na namba hiyo kipindi kile nilipoteza simu nikachukua simu nyingine. Kwa hiyo nadhani walijaribu kunitafuta mimi wakashindwa, na mimi uongozi wangu sio uongozi famous, yani haujulikani.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo wakashindwa kujua wananitaka mimi wampate nani, lakini walikuwa wananihitaji mimi. Wakampigia Jose. Jose ndo alipigiwa simu kwa sababu Jose mimi ni mwanangu, nafanya naye kazi. Kwa hiyo alimpigia simu Jose, akanipigia mimi, akaniambia Beka, kuna mchongo wa Coke Studio nimepigiwa simu unahitajika wewe. Kwa hiyo una manager? Nikamwambia yupo manager. Basi hebu unipe namba zake niwatumie wamcheki fast. Nikamtumia namba zake akatumia, lakini baadaye manager akupigiwa simu tena.
Okay.
Yaani akupigiwa simu. Mimi nikampigia Jose, vipi mwanangu mbona kimya? Akasema bwana mimi sielewi, lakini jamaa nimewapa namba na walisema watamcheki manager, lakini kila kitu walikuwa wanakuhitaji wewe. Ikapita siku ya kwanza ya pili, mimi nikapotezea, nikajua tu mchongo ushadakwa juu kwa juu kwamba unajua wapo watu hapa Bongo.
Shabuma, yeah.
Kwa mimi si mtuhumu mtu, sisemi kwamba kuna msanii alinibania, lakini mimi najua yani michongo kama hiyo wapo wahusika kabisa, ni Bongo ndo wanaonuaga. Wanatazama wao wakihitajika mtu fulani. Kwa hiyo walihisi labda haiwezekani bwana ende Beka, na kati wapo watu wengine.
Watu hapo, yani wanakuwa kama maagent yani.
Kwa hiyo wanakuwa kama kitu kama maagent kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ule mchongo uliyayuka. Na kwangu haijakuwa issue sana mimi. Haijakuwa issue sana, lakini yani nilisikitika kidogo kwa nini mchongo nilikuwa nahitajika mimi alafu ukayayuka ukaenda kwa watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu walienda watu, sio kwamba kufanyika mwaka jana, ilifanyika na watu tumewaona wamefanya. Sasa sijui nafasi yangu ilikuwa nani kati ya wale.
Lakini demand ya jamaa ilikuwa ni Beka Flavour, watu wakairusha rusha wakapeleka watu wengine.
Ila baridi. Yeah. Yeah.
So issue. Nataka kufahamu, uliongea hapo kwamba management yako so famous, mimi nakuona una hang sana na John Sambila.
Yeah.
Unafanya naye vipi kazi, kishikaji tu au ni mtu ambaye anakusupport au ndo management yenyewe na vitu kama hizo?
John Sambila ni mshikaji ambaye nafanya naye kazi lakini ananisupport. Yeye ni kama manager wangu. Unajua tukizungumzia mtu manager, watu wanashindwa kujua. Unajua ukitaja manager kuna watu wengi wanajua kwamba yule mwana ndo anawekeza mchongo kwa Beka Flavour.
Yeah.
Yaani mimi nimeshoot katoa hela, nimefanya nini katoa hela, hapana. Manager yuko hivyo. Manager ni mtu ambaye anasimamia kazi zangu tu kuzipeleka sehemu fulani hivi na hivi, mchongo mara hivi kuna kitu fulani mara hivi na hivi. Umeona? Mimi siwezi kufanya vitu vyote.
Sure.
Lakini na mara nyingi hata mbele mbele Ulaya manager analipwa na msanii.
Okay.
Na hata Bongo ipo baadhi ya wasanii wanalipa manager zao. Tunaona Diamond anawalipa manager yake, Alikiba anawalipa manager yake, nadhani na kina Vanessa na watu wengine. Kwa hata wasanii wengine Akina hata sisi pia tunatakiwa tufanye hivyo, tuwe na manager ambao wanatusimamia lakini tunawalipa.
Okay.
Lakini bado mimi sijafika kule kwamba nikawa na manager nikamlipa. Kwa hiyo John nafanya naye kazi kishikaji, lakini yuko mtu mwingine pia anafanya naye kazi kishikaji. Wapo watu wawili. Kuna jamaa anaitwa Siraji.
Ah, okay.
Ndio maana wewe umjui Siraji.
Huyo si namuonaga sana John.
Uongo, unamjua sana, unamuonaga sana John, lakini Siraji ndo mtu ambaye mimi kipindi bendi imevunjika tu yeye ndo alikuwa ananisupport mimi.
Yeah.
Yaani alitoa hela yake mfukoni akanilipia video yangu ya kwanza, ya pili na mambo mengine yakaendelea mpaka nilipoanza kujiendesha mwenyewe sasa na muziki wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yupo mpaka leo bado namweka kwenye management yangu, yani crew yangu.
Katika crew yako.
Na siwezi kumtema, yani hata nije kuwa nani, kwa sababu bila yeye inawezekana nisingekuwa hapa.
Yeah, sure.
Watu wangeendelea kumsahau Beka mdogo mdogo mpaka kwa wapo watu nafanya nao kazi yao, lakini bado nahitaji mtu ambaye ana kiasi kikubwa cha pesa ambacho anaweza akawekeza kwa Beka.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Yaani unajua mimi nataka kufanya collaboration size na Nigeria wapi, ni promote muziki wangu ndio, kwa sababu kibongo bongo tayari niko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wanahitaji kuona hivyo vitu, lakini sasa nikiwa nasema Siraji Isa, Siraji hawezi kutafuta collab. Hawezi kumtafuta Davido nani, uongo.
Kweli.
Kwa lazima nipate watu ambao wana connection, lakini pia na kwa sababu ukifanya hizo featuring na wasanii wa nje wanalipia mzee, sio free.
Yeah, najua.
Wanalipia, lakini pia hata ukishafanya production ya video wenyewe wana request.
Yeah, sure.
Tunataka tushoot na mtu fulani, quality wanazungumzia, wako serious sana, sio kama Bongo. Nimefanya ngoma na Blaza Bwana Misosi, unamtafuta director tu atufanyie kishikaji au nini. Tunataka kila kitu kiwepo kulingana na wimbo. Kwa hiyo namhitaji manager ambaye, namhitaji mtu ambaye atakuja kuwekeza kwa BekaFlavour, yani awekeze haswa niweze kumove on, yani sio hapa nilipo. Kwa hiyo yani mimi saizi nafanya kazi mwenyewe muziki. Niko na kina John kama support, tag zinanisukuma, lakini mwenyewe sana sana nafanya.
Yeah. Unapambana mwenyewe kibishi zaidi mzazi. Katika wasanii wote ambao mlitoka Yamoto Band, wewe, Aslay, Mbosso, Enoch Bella, inaonekana kama Mbosso ana nguvu kubwa hivi kikazi na promotion.
Yeah.
Unadhani ni kwa sababu ya management yake au kuna utundu amewazidi nyote?
Yani bila ubishi, bila chochote, management. Alipo Malomboso ni sehemu sahihi sana. Kwa Diamond, unajua Diamond tayari ana channel nyingi, ana michongo mingi, yani hiyo iko wazi. Kwa maana hiyo Diamond ana uwezo wa kumpenyesha msanii bwana hivi hivi hivi, kwa sababu yeye yani ana channel nyingi sana. Alianza na alitumia akili kuwekeza kwenye, yani akili zake aliziwekeza kwenye mziki. Kiasi kidogo cha pesa alichoanza kupata alikuwa amewekeza kwenye mziki. Hata watu ambao wanamsimamia, yani watu ambao wako kwenye mziki, yani akili zao nyingi ziko kwenye mziki, sio mtu ambaye anafanya mziki lakini ana vitu vingine, yani wale wanafanya biashara mziki. Kwa hiyo Diamond ana njia nyingi sana za kumfanya mtu atoboe kwa njia yoyote, ndani hata nje. Kwa hiyo Malomboso ni tagi, yani alipokuwepo ina haki afanye vizuri kiasi kile, kwa sababu kwanza hata vile yani mpaka pale alipofikia kwa macho na masikio ya Tanzania, Diamond katumia nguvu kubwa sana kumfanya Malomboso awe Malomboso.
Yeah. Awe vile. Na maana naye asingekuwa na management ile
Yani Malomboso asingekuwa kwenye management ya Wasafi, yani WCB, inawezekana angetoboa, lakini angechelewa kidogo.
kidogo. Yeah, sure.
Angechelewa, lakini WCB yani Diamond kawekeza nguvu, akili na pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Kipindi kile anajitahidi kumfanya Malomboso aje kuwa Malomboso.
Okay.
Yani aje kuwa Mbosso Khan huyo wanamuita saizi. Kwa hiyo alipokuwepo Malomboso ni haki yake kufanya vile. Mimi naamini kwa mziki ambao naufanya mimi ni mkubwa sana. Ningekuwa na tagi kama lile ambalo unapata Malomboso. Katoa goma, kajishuti Diamond kalipeleka. Diamond ana watu wengi sana mzee. Kwa akiliona goma kwa vyovyote, yani kwa vyovyote wewe, yani hata ngoma iwe nzuri, iwe ya namna kawaida ikiweje, lakini kashare post Diamond hivyo.
Hatari. Hiyo ya kawaida ya.
Simaanishi kwamba Malomboso anafanya muziki mbaya, anafanya muziki mzuri sana, yani anafanya muziki mzuri, anatumia akili kila kitu.
Yeah.
Lakini tagi la Diamond ni kubwa. Muziki anaofanya Aslay angekuwa anapushiwa na Diamond, Aslay angekuwa sio hapa, yani angekuwa anapepea, yani balaa sana.
Ingekuwa balaa.
Yani mimi ningekuwa balaa sana. Lakini sisi ni watu ambao yani kwanza mimi watu wanatakiwa niheshimu. Yani mimi kutumia akili zangu na nguvu zangu kufanya muziki wangu hapo kufikisha hapo ulipofika.
Bana bana. Noma.
Wanatakiwa niheshimu sana watu.
Na ngoma zote za mwanzo zikaiti.
Zote yani zote zote. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Watanzania wote na wasio kwa Watanzania ambao wanasupport muziki wangu.
Okay.
Yani hivyo yani.
Sasa sijaona mzazi collabo, sio wewe tu, yani nyinyi wote ambao mmetoka Yamoto Band, wewe labda na Aslay, sijui wewe na Enoch, sijui Mbosso na Aslay, au baada ya kundi kuvunjika kukaa kuna husda sasa ndani yake, kila mtu alivyoanza kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, unajua wewe ndio ulikuwa wa kwanza peke yako.
Hakukuwa na husda kwa sababu Ya moto ilivyovunjika, wa kwanza kutoboa alikuwa Aslay.
Yeah.
Aslay ndo alianza kutoboa.
Yeah, kutoa ngoma zake afukafuata ya.
Baada ya Aslay nikafuata mimi nikatoboa. Na matobo yetu alikuwa matobo kweli tusu, yani hatuja haso.
Yeah.
Alafu akafuata Enoki, nadhani alitoa ngoma kabla ya Malomboso kusainiwa WCB. Lakini alikuwa kidogo kuna mlegolego fulani, lakini baadaye Malomboso naye akafanya vizuri, wote wafanya vizuri. Lakini sisi tulikuwa kwanza sisi yani mpaka Malomboso, mimi mpaka natoa ngoma yangu ya pili, ya tatu, Malomboso naishi naye, Enoki naishi nao, geto letu moja Tabata.
Okay.
Lakini baadaye mimi nilikuwa nawaambia wanangu mimi na move kama alivyotoka Aslay na mimi natoka najipunguza kidogo. Kwa wanangu fresh, lakini good, tutaendelea kuwasiliana, mambo mengine yataenda hivyo. Muda sio mwingi na Malomboso naye akajipunguza pale ambako alibaki na nani?
Na Aslay.
Na Enoki.
Na Enoch, okay.
Akabaki Enoki mwenyewe. Kwa sababu baadaye ilionekana Malomboso anatakiwa anaanza kublandiwa yani na Diamond, kwa ilibidi atafutiwe nyumba, atafutiwe nini yani vile. Kwa hiyo ikawa hivyo, akabaki Enoki mwenyewe. Kwa hiyo hapo ndo tukatengana tena kila mmoja akakaa, lakini hatukutengana kwa vita, kwa ugomvi, tulitengana kwa amani kabisa, kila mtu akatafute maisha yake ya muziki wake, aendeleze, yani aendelee kuhudumia familia zake, kwa sababu sisi siku hizi wote tuna familia, yani wazazi, watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja kila mtu alimbless mwenzie akafanya maisha yake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hatukuachana kwa ugomvi na kukolabo, nadhani ni muda tu bado, kwa sababu mimi naona bado mapema. Toka tuache kufanya kazi kama bendi huu mwaka wa pili wa tatu naenda toka tumeanza.
Yeah, sure.
Kwa bado mapema. Japokuwa watu wanatumisi na wategemee hivyo vitu vitatokea hizo. Kolabo mimi na Aslay au mimi na Mbosso, mimi na Enoki.
Au sio?
Ambona kama upepo tu.
Haina noma. Bana, okay.
Dakika moja tu.